Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mashabiki wa Yanga wanahesabu saa tu kabla ya kujisogeza pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuishuhudia timu yao ikivaana na Azam FC kwa mara ya kwanza msimu huu katika ligi kuu bara, huku wakiwa full mzuka baada ya kusikia tambo za kocha wao Mwinyi Zahera. Hata hivyo, kitu wasichokijua ni kwamba wapinzani wao Azam waliopo nafasi ya tatu katika msimamo wamepanga kuwa surprise katika pambano hilo, kwani hata wao wanaopigia hesabu ubingwa wa TPL. Yanga Aprili 28 walipiga tizi la mwisho kwa ajili ya mchezo huo, na kitu kitakachowafurahisha mashabiki wao ni mzuka walionao wachezaji. Yanga na Azam zitakutana uwanja wa Uhuru ambao utatumika kwa mara ya kwanza tangu liwekwe jamvi jipya la nyasi bandia. Azam ambao matokeo ya Simba kushinda dhidi ya Biashara United wamezidi kuwakimbia wakibadilishana nafasi, wanataka ushindi ili kuwafukuzia wekundu. Mabosi wa Azam wameweka mezani shilingi 350,000 kwa kila mchezaji iwapo watafanikiwa kuifunga Yanga. Mara ya mwisho timu hizo kukutana katika ligi kuu ilikuwa Mei 28 mwaka jana, ambapo Yanga ilifungwa mabao 3-1 kwenye uwanja wa Taifa.
Subscribe MCL Digital.